Akizungumza katika kongamano la walimu, naibu katibu mkuu wa KNUT Hezron Otieno alisema kuwa mkataba wa sasa unatarajiwa kukamilika mwezi Juni na mkataba mpya unatarajiwa kuanza kutekelezwa kuanzia Juni mosi.
We have given our demand proposal, which is for the basic salary at the rate of 60%, and then all the allowances cutting across at 30%. It is a demand proposal that we gave and is being studied by the Salaries and Remuneration Commission. We are warning the Salaries and Remuneration Commission that their work is advisory, not to come and dictate what we should take from the government, that they should pass a percentage as we have given it, because we have done our research. We have looked at the economic situations of the country in the next 4 years.
Akihutubia katika mkutano huo, gavana wa Kericho Eric Mutai, ambaye ni mwenyekiti wa baraza la magavana, alitoa wito kwa serikali kutoa fedha na vifaa muhimu kwa shule za msingi sekondari.
The points are neither here nor there. What we need are adequate learning resources for the children. What we need is enough teachers for those children. It doesn't matter where the teachers are. The debate that a high school teacher cannot sit next to a primary school teacher is more like the Afro-American relationship with the white colonizer.
Walimu wanakumbwa na changamoto kubwa za mishahara isiyolipwa kwa wakati ambayo huathiri hali yao ya maisha. Pia wanakabiliwa na mzigo mkubwa wa kazi unaozidi uwezo wao. Vile vile ukosefu wa vifaa na rasilimali katika shule unapelekea mazingira duni. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.